Senior, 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 senior. Ni mara ngapi nitakwambia hii maneno? Tafuta Ndolo akue bodyguard yako. Nataka kuniambia Ndolo angekuwa hapo angekuguide, angekusaidia. Even though ingeleta vurugu, hata angeshikwa, lakini angekusaidia. Unajua kuna wakati nafika hata polisi akiona mko wengi, yeye ako mtu mmoja, anatulia, mambo inakuwa solve vizuri. Lakini huyo polisi ameona uko peke yako, alafu kitu alikuwa nadhani huna license. Sasa mimi naomba hivi senior, jaribu kukuwa na bodyguard hapo. That's my prayer and that's my request for you to understand me. Na huyu jamaa si mtu mzuri, achana na yeye. Vile vile pili nilikwambia mambo ya Njagi. Nilikwambia Njagi si mtu mzuri. Huyu jamaa angalia kwanza mkono yake amevaa nini. Hao ni wale watu wakienda na wewe wanaenda kufanyia mambo mabaya huko. Hata kama utapatikana baadaye, lakini sisi hatutaki tupitie ile mateso tulipitia. Tafadhali, mimi nakuomba achana na story ya huyu jamaa. Huyu jamaa na kelele, kakikuja hapo mfukuze. Mfukuze. Kwanza watu wengine sijui wanakuanga aje. Hawaoni hata kama sina wanawasaidia. Huyu mzee. Kwani Dave, wewe ndio uliandika hizo message kwa simu ya huyu jamaa, tumuulize. Hata akikupeleka court. Wengine wanaona wanga wengine sijui wanaona wameumbwa aje. Au wanaona ati unaharibu ndoa yao. Na umeweka amejua ile kitu mbaya ambayo behind the scenes. Behind the scenes. Umemweka akajua. Sasa instead of ashukuru, yeye anaona kama umefanya vibaya. Na watu wengi wanakuanga hivyo. Ha? Instead shukuru. Shukuru kazi ambayo Dave amefanya. Wewe unakuja unataka kumbeba, unataka familia yako. Unataka familia yako, the same same woman anadanganywa anapeleka watoto wako kwa children's home. Sasa hivi unakuja hapo unatuambia nini? Dave huyu jamaa sio mtu mzuri, ni mtu mchawi na yeye ni Illuminati. This guy ako Illuminati. Kwanza ona hizo marings ameweka kwa mkono. Hawa ndio wale wanafanya kazi na mamake Malindi. Kuwa makini na huyu mzee. Huyu mzee atakuweka mahali pabaya. Kuwa makini sana na yeye. Mimi nakuambia kama rafiki yako, achana na yeye. Mimi najua hakuna mahali anaweza kupeleka. Kwani umepitia mkono ya watu wangapi? Umepitia mkono ya watu wangapi? Kaa makini na huyu jamaa na kwa mbali sana na yeye, na usifuatilie kesi yake yoyote. Vile vile nilikwambia, nimeona bag ya Baba Kafue hapo. Hiyo bag rusha nje. Asitaki mambo ya Baba Kafue kwa studio yako, sitaki Mama Njagi kwa studio yako, sitaki mambo ya huyo mzee, huyo DCI kwa nini yako. Bunduki haiwezi kukupiga nayo. Mimi nimeona wengi sana. Bunduki haiwezi kukupiga nayo live on camera like that. Bunduki ni inakushtua tu ili usurrender. Lakini nimependa venye uko kichwa ngumu, nimependa venye you don't care about him, nimependa venye uko na ujasiri. Kaa gangari, mtu akikuja hapa kuselea asikulete. Kila mtu ako na haki yake. Kitu ambayo usifanye, usikubali kubebwa beba hovyo hovyo, ujue utafanyiwa nini. Lazima ukuwe na bodyguard. Mtu akikuja kwa studio yako, mtu kama huyo apambane na bodyguard yako, wewe kaa kando. Hiyo ndio nataka kufanya kazi. Lakini bila hivyo, hii kazi itakuendea, itakuramba siku moja ambayo ni sitaki. Itakuramba lakini sitaki. So kwa makini, mimi nakuombea tu ukuwe na ujasiri na ukuwe na experience zaidi ya kufanya hii kazi. Na wewe pia ukue, uende ufanye, usome DCI. That's what I can tell you. Otherwise, let's meet to the next episode. Mambo zimewaka, mambo kumekucha, mambo zinaenda mramba kwa Mama Malindi. I'm coming up with that episode. Usiende mbali. Kaa hapo hapo. Uncle Simeon TV.